Angalia, kuna mpaka masala ya posa siku hizi, utaona watu wamekwenda kuposa.
Naam.
Watu tofautiana kwenye hizi mila, wengine hukuambia tupe pesa za wazee.
Kilemba na maziwa.
No, achana kilemba na maziwa.
Ehe.
Kuna vilemba maziwa, kuna kitandika jamvi, kuna ni vitu vingi, lakini nataka tu kusema katika haya mathalan mahari, mathalan mimi naona mume asikubali kuambiwa mahari ni furniture, au naweza kusema mke asiseme mahari ni furniture. Unajua, ukisema mahari ni furniture ni kama wewe umetaka lile ambalo yeye ni wajibu asla kufanyie. Mahari ni kitu mwanamke utakitaka chako wewe, furniture ni haki ya mwanamume. Akhi, watu wa mke wajiingiza kwenye shida wao wenyewe wanapoulizwa mahari, mahari ni furniture. Furniture msitaje nyinyi, furniture mwanamume ni lazima aweke ndani ya nyumba, sio mahari hiyo.
Kwa sababu ingekuwa hakuna furniture tutalala wapi?
Ndio nakwambia sasa, taja mahari ingine. Ama ukitaja mahari ni furniture, sio kuwa haifai, itafidia mahari kuwa ni furniture.
Mhm. Mhm.
Lakini ukumbuke kama mke, wewe umetaka mahari kwenye kitu ambacho ilikuwa ni haki yako, lakini yeye mke lazima aangalie katika kutaka mahari kitakachomfaidisha. Ukisema mimi nataka 200,000 mathalan, furniture itakuwepo tu, lakini ukisema nataka furniture utakosa 200,000 ama utakosa 100,000. Nahimiza, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ndoa yenye baraka ni ile ambayo mahari yake itakuwa inshallah.
Allahumma salli ala. Ni hafifu. Mhm.
Mwambie mume nipe 5,000, sio atakaye hafifu, lakini usitaje furniture kwamba ni yani mimi ninachosema kwamba mwanamke asiombe mahari kitu ambacho yeye aseme asiseme ni wajibu wa mume kukifanya.
Naam. Mhm.
Wewe ukiambiwa lazima umpe mwanamke umpe mahali pa kuishi akae jamvini, si lazima nyumba utakuwa na kitanda, kutakuwa na kabati, kutakuwa na nini.
La, la. Naam. Naam.
Haya ni mambo ambayo ni lazima mume ayafanye.
Ehe.
Aidha iwe hana, mwelewane kulala chini kwanza, msaidiane na hakuna makosa.
Msaidiane. Ehe. Ehe.
Bal kwanza ieleweke kwamba ile mahari yenyewe mke aweza kusema mimi nimesamehe mahari, pia inawezekana.
Mhm.
Nisije nikaambiwa tu wewe bwana hasa kuwa silazimishi. Mimi kila kitu kinawezekana, lakini najaribu tu kumwambia mwanamke saa nyingine usijikoseshe haki yako au faida sababu ya kutaka kitu ambacho asili wewe ulikuwa upewe kila kitu.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni wajibu mume kukuwekea vitu kama hivyo, lakini kwa ujumla tusema mahari iwe hafifu.
Ehe.